Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Karibu kwenye time nyingine ya story, ni siku nyingine tena bwana, tunakutana na dada yetu wa kuitwa Maimartha wa Jesse. Kila ambalo linatokea mjini ambalo linahusu trending ya entertainment, Maimartha imekuwa kimbilio letu. Anasema msema kweli daima, mpenzi wa Mungu.
Mpenzi wa Mungu, karibuni.
Mambo ni mengi sana dama hii, kama unavyotuona ndugu zako, kimbilio letu ni wewe.
Ndiyo, ndiyo. Jamani, karibuni, karibuni sana.
Yeah. Mara nyingi tumekuwa tunafanya interview, tunazungumza mengi, lakini mengi ambayo tumekuwa tukiyazungumza mara nyingi ni mahusiano ya watu maarufu.
Ah, ndiyo, ndiyo,
Diamond Platnumz na Zuchu imekuwa ni moja kati ya mada zetu kila siku kutokana na maisha yao ambayo yalikuwa yanaenda.
ndiyo, ndiyo,
Finally jana bwana, wanasema Diamond kafunga ukurasa, lakini wapo ambao hawaamini kama ukurasa umefungwa kweli au kuna mambo yanaendelea.
ndiyo. Mm, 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 mpenzi wa Mungu.
Maimartha wa Jesse, msema kweli daima, mpenzi wa Mungu.
Diamond na Zuchu walioana, ilikuwa tarehe 9 mwezi uliopita walioana, na wakati wanapata baraka za ndoa walikuwa watano tu katika ndoa ile, ambapo hakuhusishwa ndugu yoyote wa Diamond, kina Ricardo na kadhalika, wote hawakuhusishwa. Lakini katika hao watu watano, wa nne alikuwa Zuchu, watano ni Nasibu mwenyewe. Mama yetu, anti yetu Bi Hadija naye pia alikuwepo. Kwa hiyo kwa upande mwingine pia ninachokiona lilikuwa ni jambo la heri, lakini kitendo cha kuficha pia nadhani ilikuwa maamuzi yao.
Yeah.
Ila imekuja kuwastua watu alipoamua kutangaza, na tena sio kutangaza tu kwamba yeye aliwahi kumwoa Zuchu, lakini pia tayari baada ya kutoa talaka tatu. Talaka tatu kweli zimetoka.
Zimetoka kweli
Zimetoka na wamepewa tena, ameziandika Nasibu Abdul mwenyewe. Ni huzuni, lakini same time mi naona Nasibu ni mtu mzima, anajielewa, anajua nini anafanya. Kwa hiyo tusimpinge na tusimueleleze, kwa sababu nasikia kwa sasa anapokea simu nyingi sana za ndugu wa Zuchu kutoka Mombasa, wanamwambia ulivyofanya sio vizuri, hiyo sio roho nzuri, utapata dhambi. Wengine pia wamefika mbali, yasemwa ndugu wa Zuchu kutoka Mombasa wanamwambia wewe Nasibu, kwani mama yako vipi? Kwani yani seems like kwani unamsikiza sana mama yako? Kwa hiyo kuna vitu vingine jamani, tujifunze kuwaachia familia wenyewe.
wenyewe. Talaka zimetoka tatu.
Ndio.
Sababu ya talaka kutoka ni nini?
Yasemekana nidhamu. Masuala ya kusema kila kitu unajua, wadogo zangu wa kike tulieni. Kipata mwanaume, wanaume wengi wa aina hii, ama niseme wa siku hizi wanapenda mwanamke msikivu, mwanaume yeye ndo atoe maelekezo. Sasa mwanaume yasemwa kwamba Nasibu akizungumza neno moja, Zuchu anamalizia maneno 11. Kwa hiyo twende kwa kiasi, na nimehuzunishwa na muonea huruma Zuchu kama mama, kama mlezi, mzazi, lakini mwisho wa siku mabinti zetu, wadogo zetu, twende taratibu.
Sasa inakuwaje kama talaka tayari zimeshatoka, lakini tumemwona Mama Dangote mwenyewe, Mama Diamond kashare na kamtakia heri kijana wake, na unasema talaka tayari zishatoka?
Twende taratibu.
Nijazie hapo hapo Damai. Kwenye hii story zipo pande mbili tofauti zinazoiposti hiyo habari. Kwenye familia hiyo hiyo ya WCB wapo watu wanaompongeza Diamond kwa kuingia kwenye maisha ya ndoa, lakini wapo watu wanaoamini kwamba kulikuwa na ndoa ambayo ilikuwepo kimya kimya na ishavunjika. Sasa kunakuwa na mkanganyiko hapa.
Jamani, sinazungumza Kiswahili mnanielewa. Ndoa imevunjika na kuna kitu rahisi Na cha kuogopesha, kama mtu kama Mama Dangote anapost, anampongeza mwanae, hongera sana, hamtagi Zuchu, haonekani Zuchu kwenye hiyo video. Jamani, kitendo kama hicho tu tayari kinaonyesha ishara. Na Nasibu ameandika vizuri kabisa, niliwahi kuoa, nitarudi kuwaelezea.
Ilikuwaje
Dada zake tupo tunamsaidia kuelezea ili asije akachoka kwa kweli. Ehe, lakini kati ya watu ambao mimi mwenyewe binafsi nilisema jamani mama basi nyamaza, ni Mama Dangote. Uhusiano wa Mama Dangote na Zuchu tangu kitambo ni wa chui na paka. Hawaelewani kabisa. Hawaelewani kabisa. Na hata kipindi ambacho Zuchu anakaa kwa Nasibu, ilikuwa nishai kuzungumza, Mama Dangote anajiselfisha kwa nyuma ya nyumba, Zuchu anajiselfisha kwa mbele ya nyumba. Lakini pia sio hayo tu, hata ruksa sasa hivi Zuchu hana kuingia kwenye ule mjengo.
nyumbani kwa Diamond?
Yes, haruhusiwi. Amri ishawekwa marufuku, na sio kuzuiliwa tu kuingia, hata utaratibu wa ndani mle tayari umeshabadilishwa ili kuepusha ule usumbufu wa hapa na pale.
Hapana. Ndani ya nyumba humo humo ulitoa taarifa kwamba pia kuna dada wa kazi ambaye alikuwa kwenye mashaka fulani baada ya kutoa siri ya kweli.
Yes, dada huyo ni upande wa kina Zuchu, nitarudi kuzungumzia, lakini kwa upande wa kina Nasibu, mfanyakazi aliyekuwa awali. Wajua Zuchu pia naye ana watu wake, anajua jinsi ambavyo anaishi nao. Naweza nikazungumzia neno jingine, ana wema wake kwa watu wake, ya Rabbi. Kwa hiyo kuna wale watu ambao yani nadhani familia ya Nasibu alihisi hawa wako na Zuchu, wakawekwa pembeni, wameletwa wengine ambao hata mama ukimwangalia mama Dangote, mama Nasibu ni mama tayari jamani, mtu mzima, tumpunguzie. Kuna vitu vingine tumpunguzie, kuna vitu vingine tumpe pole. Amekutana na kashikashi, nadhani sasa hivi kapumzika, kakutana na kashikashi ya Kizanzibari, sio mchezo.
Kwa hiyo inawezekana Mama Dangote kaposti jana kumpongeza Diamond, lakini moyoni anashukuru kinacho.
Si ndio michezo yani kwa mitandao ya kijamii, mtu akiamua kuposti anaposti, lakini ni hatari. Mimi naomba niwakemee kabisa, ni hatari.
Lakini kuna video ya Mama Khadija Kopa pia ambayo kama anafurahia.
Ile siku alikuwa anatoka harusi Mama Hadija, nimekwambia amehudhuria, alihudhuria na zilikuwepo, wamezihold.
Sio video ya jana yeah.
Kilichotokea tangu tarehe 9 mpaka leo hii, habari hizi imekuwa ngumu kufahamika, ni kwa sababu waliokuwa wamezihold zile video ni watu ambao hawaelewani na Zuchu. Kwa hiyo ilionekana wazi kwamba zitakaposambazwa wao wataonekana wameshindwa. Kwa hiyo bwana we, hizi video bwana, mwisho wa siku zitakuja kulika. Nasibu malizana nazo. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo imekuwa, lakini mwisho wa siku nikiwa kama mzazi bado siti kuongea na Zuchu. Ndoa sio kila kitu kwenye maisha. Tayari ana misingi ya kupata pesa yake, tayari ana misingi ya kufanya kazi yake, afanye kazi yake vile ambavyo. Najua sasa hivi baada ya talaka hii akimwangalia Hamisa sasa naona anamuelewa, akimwangalia Zari naona sasa anamuelewa, akimwangalia Wema Sepetu anamuelewa kutokana na historia yao na Diamond, na yeye vile ambavyo alikuwa akiambiwa anawajibu watu hivyo. Hatumkomeshi, hatumkomoi Zuchu, lakini hii ndio dunia. Na mimi ni muombe tu Zuchu amwepushe mama Hadija, asimshirikishe sana. Mama Hadija unajua mtu mzima, ambakishe. Mama Hadija ametengeneza heshima yake kwa miaka nenda rudi, tunamheshimu mpaka leo. Kwa hiyo kitendo anachomuingiza ingiza, kuna vitu, kuna mahali atakuwa anaguswa guswa, alafu inawezekana akavunjiwa heshima, lakini sio kuvunjiwa heshima pia, yule mtu mzima ana mambo yake ya kiutu uzima, sija akampa pressure.
Na Maimartha
Ina maana mpaka kufikia looks ya Jux final, ina maana Zuchu alikuwa tayari kashapewa talaka.
Kashapewa talaka.
Okay.
yake ilishatoka.
Ilisha.
Na ukilivaa jambo unaliingia kweli kweli. Pengine ulishapata faili zima la mahari ya Zuchu ilikuwaje mpaka kuolewa?
Nitarudi kuongea siku nyingine. Ninalo na nitarudi kuongea siku nyingine. Ndio, lakini kina Ricardo wote wengi wengi, familia nzima ya Mama Dangote haikuhusishwa. Alihusika Mama Khadija Kopa tu. Jamani, kuna kitu cha kujifunza hapa.
Pengine Diamond aliogopa akihusisha ndugu zake kutatokea mtafaruku.
Watu wana akili. Diamond alitekwa na mapenzi ya Zuchu. Kwa hiyo kuna mahali unaweza kusema Zuchu naye kaweza. Kuna tabia ya watoto wa Kiswahili, nyinyi vijana wa Kiswahili huwa mnayo. Mwanamke akilia sana ndoa unamuoa. Shamua ngoja nimuoe basi, akae hapo atulie. Nadhani hicho ndicho ambacho alifanya Nasibu. Lakini baada ya muda anaona ish, mbona mambo yanakuwa hivi bwana, huyu bwana hafai. Ta, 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 ta. Lakini kuna jinsi ambavyo Zuchu ameweza, ila namshukuru Mungu amepewa talaka tatu wakati ambao hata maskini astaghfirullah, Mwenyezi Mungu asamehe, hajaondoka hata na mtoto. Unajua ange soko alo mbaya, lakini angeondoka tena na mtoto, angeanza tena tuanze kulea, tuanze sasa sijui nini malezi ya mtoto. Kuna jinsi ambavyo amewin, lakini kuna jinsi ambavyo Zuchu amedhalilika. Lakini hulka yetu sisi wanawake wa Tanzania hatukucheki Zuchu, tuko na wewe, tuko na wewe mguu kwa mguu, tutakwenda huko ma YouTube, tutakusapoti, lakini rudi hapa, fanya kazi, mapenzi yako tu.
Kwa kilichoendelea baada ya Zuchu kuachana kimahusiano na Diamond, wewe unamshaurije aendelee kubaki WCB, aendelee kufanya kazi au ni muda sahihi wa kujitafakari pengine na kuanza kujitegemea?
Anaweza akabaki WCB. Hey, anaweza akabaki akafanya kazi yake, jira za nini? Anaweza akabaki akafanya kazi yake, maisha mengine akaendelea. Kama Mbosso ameondoka sababu ya yeye Bizuu. Leo hii hata yeye akibaki au akiondoka, kwani kuna tatizo?
Basi Mbosso sababu ilikuwa ni Zuchu pia.
Yeah, of course. Ndio.
Ilikuwaje kwa Mbosso? Yaani
Tutaongea siku nyingine, lakini elewa hivyo tu. Yes.
Maimartha, huoni kwamba wanamwathiri labda Zuchu pia kisaikolojia, wanampongeza kile ambacho ameachwa?
Habari nilizo nazo mimi kwa sasa, Zuchu yupo na watu wa karibu wanamsimamia ili asiweze kujidhuru. Nasema tena, habari nilizonazo mimi sasa hivi kuhusiana na Zuchu, yupo na watu wa karibu wanamsimamia ili asiweze kujidhuru. Yeah. Yaani yuko kwenye usimamizi maalum ili asijidhuru kutokana na kashikashi alizokutana nazo. Na kwa wakati huu pia muombe Zuchu, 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 Zuchu. Maisha haya yapo tu, muziki wake unapenya, watu tunamuelewa, tunamuunga mkono. Mahusiano haya yapo, atafute pesa, alafu akishakuwa na hela yake ataamua tu, mimi nataka mwanaume wa aina gani. Kiukweli ni huzuni.
atampata hata Kevichazi.
Atampata
Maimartha, unahisi labda Mama Dangote apate mkwe wa aina gani ambaye ataendana naye, kwa sababu kama mkwe tajiri alimpata Zari, mambo yakabadilika, kina Tanasha, kwa Zuchu ndio hivi mambo tena yanabadilika. Apate mkwe wa aina gani kwa mtoto wake, labda ataridhika?
Lakini pia kujazia kwa Mameni hapo, mara ya mwisho ilikuwa ni birthday ya Diamond, nadhani kina Juma walimpigia simu Mama Dangote wakamuuliza swali kuhusu mkwe anayewishi kwa mwanae, akasema kwamba atamhitaji tu mwanamke ambaye atamkumbusha Diamond mambo ya swala na kumkumbuka Mwenyezi Mungu muda wote. Pengine Zuchu amefeli kwenye hilo.
Ukiniuliza Mama Dangote anahitaji mkwe wa aina gani kwa kijana wake Nasibu, mimi naweza nikasema wa aina yoyote, japo yeye mwenyewe ashasema kama ulivyosema kwamba apate mkwe au Nasibu apate mke ambaye anamkumbusha masuala ya sala na kadhalika.
Lakini nikirudi nyuma nikikumbuka kuhusu Zari, mi Zari naona Nasibu mwenyewe alishindwana naye. Mpaka leo Zari ana mahusiano mazuri na Mama Nasibu, Wema ana mahusiano mazuri na Mama Nasibu. Kuna wanawake wengine naomba niwasahihishe, Nasibu mwenyewe ndo alishindwana nao. Tumpunguzie mzigo yule mama, yaani tumpunguzie pia mzigo wa Khadija Kopa, tumpunguzie mzigo pia huyu mama. Hebu tuwaache wenyewe. Yani kuna vitu tunaona wazi kwamba alishindwana navyo yeye mwenyewe Nasibu, lakini kwa hili lipo la kujifunza. Yes.
Wifi wa maski sana.
Okay, lakini kuna message tumeiona ya Harmonize akimsakama Diamond kwamba alimuoa Zuchu ili endelee kubaki Wasafi. Unahisi pia ilikuwa ni moja kati ya sababu zilizomsukuma Diamond aende kumuoa Zuchu?
Hapana, sio kweli, sio kweli bwana. Kwa Wasafi gani hii? Hapana, sio kweli. Wale walioana kwa mapenzi yao, walielewana kwa mapenzi yao. Wakaamua kabisa, we mpaka mnachukuana watu watano, hakuna wanja, hakuna makeup, hata lip shine, unaenda kuolewa kwa shepu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa shehe wa mkoa.
Yale ilikuwa mipango yao, sio nyumbani kwenu wala sio nyumbani kwa Nasibu, ile ilikuwa mipango yao. Ila nilichokiona, Zuchu kajua kumpumbaza Nasibu.
Sika mambo yale ya viungu mvunguni kwenye kitanda ya kipindi kile ya jirani.
Inawezekana, lakini Zuchu kajua kumpumbaza Nasibu. Zuchu kajua kumnyoosha Nasibu. Nasibu kapita kote huko hajaoa, kapita kwa Wema, kapita kwa Hamisa, kapita kwa Zari. Zari na utajiri wake wote ule, lakini kaja kuolewa Zuchu. Kuna kitu ambacho Zuchu anacho, na mimi nimwambie tu Zuchu, tulia, usimjuaje mdogo wangu mimi, unajua jinsi gani Zuchu nakupenda. Tulia, fanya mambo yako, fanya kazi zako, au mengine yote yatafuata. Kiufupi, kuna mahali Zuchu ameweza.
Aliweza. Damai, tumezungumza mengi sana upande huo, tuhame kidogo bwana.
Ndio.
Anti zake na Mose Iyobo bwana.
Ndio. Ndio.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.